Basi mimi niseme kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia, wallahi lazim tangia niwe na wewe ujue nasikia raha sana, yani faraja kubwa, yani mpaka najiuliza ulikuwa wapi muda wote. Yani mtoto mzuri, upo vizuri, wallahi lazim mimi nimekupokea kwa moyo mmoja, uwe wangu wa milele. Mimi sitokuweka bondi, sitokufanya mazila yoyote, maana kwa jinsi ambavyo vile vitu ulivyonionyesha siku tatu hizi nimeona kama nimekaa naye mwaka mzima. Yaani nilikuwepo najiuliza siku zote nitapata wapi mtu kama wewe, eh? Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu kaniletea, ndo unavyosikia ile Mungu amtupi mja wake, ndo kama hivi. Yaani tangia niwe na wewe mimi nasikia faraja sana, nasikia mtoto mzuri kama wewe, eh? Alafu hata nikiwepo mbali basi nafikiria nyumbani tu, kwa naweza kaja yule bwana akaja kukuchukua, alafu mimi nikarudi kulia kilio cha nyau hapa.
Mimi nimemchoka huyu mwenzangu. Yaani ananiweka bondi tu mimi nimegeuka sijui kitu gani? Maana ana kila mechi ikicheza Simba na Yanga mie bondi.
Ah, pole sana. Basi wallahi lazima kwangu umefika. Mimi sitokufanyisha wewe kamari, mimi nitakupenda kwa dhati kabisa na kila kitu, kwa sababu moyo wangu mimi tayari ushakuridhia wewe. Wallahi lazim.
Habari bwana.
Salama.
Ni bwana, mambo yashaisha bwana.
Ndio.
Basi tuoneane huruma, umeelewa? Sawa, tumecheza kamari, wewe Simba mimi Yanga. Kwamba Yanga ikishinda na kuchukua pikipiki yako. Na wewe Simba ikishinda unachukua mke wangu. Kwa bahati mbaya Simba amefanyaje? Imeshinda. Wewe umechukua mke wangu, mimi nimeridhika. Lakini si ushamtumia tokea juzi.
We.
Mke wangu rudi nyumbani.
Aka.
Sikiliza kwanza, hauna mke hapa. Mke wa nini wewe? Wewe ulitaka mke, ulitaka pikipiki wewe?
Sasa
Ulitaka kusamehe vipi sasa? Wewe ungenila mimi pikipiki yangu ungerudisha?
nisingerudisha.
Sasa leo ataka nini hapa?
Sasa ndugu yangu.
Hamna cha, mimi sina undugu na wewe, mwache tu baby baby akae kwangu. Sogea huku bwana, asitutie nanilii hapa si.
Sasa ndugu yangu sikia kwamba kitu. Sawa, tumecheza kamari, wewe umeweka pikipiki, mimi nimeweka mwanamke. Sawa, umenivuka hivi vitu vya kumalizana bwana.
Tunamalizana vipi? Ah, wewe unataka kumaliza vipi hapa?
Naomba mke wangu.
Mashahidi walikuwepo wakati tunakubaliana na mpaka mke wako anakuja nyumbani, na leo siku ya tatu mtoto kashakaa hapa nyumbani, rafiki yangu nyumba kashaizoea hii.
Haya mambo ya timu tuache bwana.
So
Bwana muogope Mungu bwana, naomba mke wangu wa ndoa huyu bwana.
nimwogope Mungu kwenye mambo ya kamari? Shwaini wewe, hamna kumwogopa Mungu hapa. Baby.
Ama kweli kamari kamari gani? Mimi naenda bwana.
Ah, fantashi lo bwana, mwache.
Uangaliage na vitu vingine vya kuweka kwenye bondi.
Na huyu arudi tena kwako huyu.
Kuna vitu vya kuweka lakini sio mwanamke.
Lakini sio mke. Wewe nenda tu.
Kweli kamari halali.
Kaendelee na kamari yako.
Wewe kaa na wewe umeona mali kamari pikipiki basi mimi leo.
Sasa kama vipi hapa? Oi oi oi.